Ni katika kijiji cha Epiding, wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Hapa tunakutana na kikundi cha vijana waliovalia kitamaduni. Najua unajiuliza maswali mengi kuhusu kinachojiri. Hii sio tamaduni tu tuliyozoea. Hii ni harusi ya vijana kizazi cha Gen Z kutoka kaunti hii ya Isiolo. Karibu kwenye makala haya ya harusi ya kitamaduni ya jamii ya Turkana ya kwanza ya kizazi cha Gen Z. Vincent akifunga ndoa na Sandra. Katika makala haya nitasaidiana na mzee Maneno, mzee wa jamii ya Turkana katika kaunti ya Isiolo. Tunaanza katika eneo hili, vijana na wazee hapa wakionekana kutangamana kabla ya safari ya kuelekea nyumbani kwa kina bi harusi. Mzee Maneno anatusimulia hapa.
Nafikiri nitatangulia na jina. Jina full ya nyumbani naitwa Ishua Lemshiai. Ile jina natambuka kwa community inaitwa Mzee Maneno. So hii ni harusi tulianzisha leo asubuhi, na foundation ya harusi tunasanyana jana, au vijana akaalikwa na rika yawa, si vijana ovyo ovyo, rika moja. Hii vijana ni watu rika moja, kwa hivyo ndio wanaitana wanafanya harusi ya msichana hiyo. Leo asubuhi anza hii dume namba 1 kwanza ni kuvaa kala hiyo, unaona. Namba 2 ni kuwa ile kwa na kondoo aliuawa huko. Kondoo moja lakini watu ni 500, haitoshi, bora kondoo akufe. Na hiyo nyama iko na wenyewe. Kuna nyama ya wazee hapo, kuna nyama ya vijana, kuna ya watoto inaitwa hata yani roho na figo yake. Kuna nyama ya mwisho mguu mmoja ya right haikuliwi huko, itabebwa so bado haiko hapa, alikuwa anaweka juu ile punda.
Ngoja kidogo, tutakuja elewa maana ya hiyo punda. Huku hayo yakijiri, kwa upande mwingine, bi harusi Sandra yuko hapa na wenzake.
Mere ayong keudhio, awan ka ngesi udhio.
Mere ayong keudhio, awan ka udhio.
Mere ayong keudhio, abara lokatokang udhio.
Mere ayong kaudhio, nakain kana udhio.
Mare keudhio, aberu amai ka udhio. Mere ayong keudhio, napea ka keudhio.
Mere keudhio nakeya ka udhio.
Mere keudhio, ikana mui ka udhio.
Mere keudhio, aberu alokatong udhio.
Mere keudhio, apai ka udhio.
Mere keudhio, acheni ka udhio.
Aya keudhio.
Sasa ndiye huyu bi harusi Sandra. Baada ya wale vijana kuchinja na kumla kondoo, wanaanza safari. Na kwa upande huu mwingine, msichana anajipanga pamoja na wenzake kuondoka.
Safari ya zaidi ya kilomita 5 inaanza kuelekea katika kijiji cha Element kilichoko Burat.
Ile punda sio pikipiki tunakosa. Punda iko mila yake tangu zamani. Yeye ndio Nissan ya kwetu tangu zamani. Hata mtu akikufa milimani, punda ndio anateremsha. Sijui kuna hadithi nasikia punda alikuwa anabeba Yesu. Punda bado anabeba mpaka leo. Kwa hivyo ikifika wakati ya mila, nawekwa kila kitu, mguu ya ile mbuzi iko hapa. Ile inakuliwa saa hii hapa iko hapo. Hiyo ni ya kesho asubuhi ya wazee.
Bado tupo safarini.
Yake. Eh. Eh? Iko pale.
Kutokana na jua na uchovu, bi harusi na bwana harusi wanapumzika kidogo. Hapa bado safari inaendelea. Na baada ya mapumziko mafupi wanaanza safari yao tena. Hapa ni pale wanapokaribia nyumbani kwa kina bibi harusi. Kwa upande mwingine, bi harusi anaonekana kujishughulisha baada ya kufika. Hapa bwana harusi na wenzake hawaruhusiwi kuingia katika boma hii hadi pale ndume atakapouliwa. Mzee Maneno anaeleza.
So tuliofika hapa kwa harusi, sasa hapo wale watawanyika. Kuna wazee wanadunga dume, sijui kama unaona dume tukidunga. Hiyo wazee ni wawili. Kuna number 1 anadunga. Mimi nafuata kama prosecutor na judge. Ndio na mkuki ya mwisho. Vijana hii team kwa vile bibi ni hawa. Hawa ndio wanafungana mpaka hiyo dume akufe. Hawezi ingia huko. Dume akikufa ndio wanazuiwa kuingia. Hiyo ngoma naambiwa ni sherehe ya ng'ombe. Sio ya ngoi, sio ya maharagwe, sio ya viazi, ya ng'ombe. Bila ng'ombe inakula nyasi, bila inakaa na ngaro, bila warani wanakufa kwa ng'ombe, bila nashotewa maji, bila yaani kitu uzuri ya ng'ombe yote iko ndio walikuwa wanataja akiingia ndani.
Sababu bila ng'ombe hiyo bibi, bila siku dume hiyo bibi kama ni kama haoleki. Hata akazaa watoto 10. Na sio rahisi kupata kwa sababu wao dume. Kama hiyo msichana ni kama amepata bahati nasibu. Kabla ya kuzaa watoto 2, Mungu akaleta riziki ya dume. Ndio unaona hao vijana wa kwa hiyo msichana wanaua dume saa hii.
Na je, ni nani anafaa kumuua huyo ndume?
Kuna wazee wanadunga dume, sio kama unaona dume tukidunga. Hiyo wazee ni wawili. Kuna number 1 anadunga. Mimi nafuata kama prosecutor na judge.
Na baada ya kuuawa,
So hiyo dume akikufa alalishwe hivyo. Sasa wanaambiwa waingie. Hao wanaingia wanazingira hiyo dume.
nani anayemchinja yule ndume? Na baada ya kuchinjwa hii nyama hupelekwa wapi?
Kuna watu wanatolewa, si watu wote wanachinja. Wale wanachinja na hiyo nyama yote iko jina. Kuna nyama ya kwanza ya mwisho inaitwa alama chari, nikwambie ndio atatangulia kuenda wapi? Hata hiyo nyama kesho ndio wazee watafaa. Kesho asubuhi nyama waweke kwa singo. Huna habari kesho asubuhi saa 3 saa 4 hivi. Kwa hivyo wakati tukumalizia hivyo sasa tukatoa nyama yote tukapeleka huko.
Na kina mama je?
Hakuna kina mama anaingia huko. Na sisi hatungii kwa ile nyumba ya nyama. Kuna kondoo inakuliwa inaitwa Lokimulu pale, jina yake inaitwa Lokimulu, ni akina mama. Mama wote rika ya mama ya kijana. Inaitwa ngaze mama hiyo kina mama anapaa kopa. Hiyo ni pete yao kwa singo. Ndio hiyo kondoo unaona ilikuwa inachinjwa. Wanaume yuko huko. Kwa hivyo nyama iko huko.
Huku shughuli nzima ya kuchinja ikiendelea, bwana harusi na wenzake hawawezi kuruhusiwa kutoka kwa lile zizi hadi shughuli ya unywaji damu ifanyike. Huku nje ya zizi ni burudani tu. Sasa nyama ya ndume iko tayari na inatolewa ndani ya lile zizi na kupelekwa katika chumba maalum kwa bwembwe. Baada ya hayo, shughuli ya damu inaanza.
Tukimaliza damu Ndio ile uliona ile kitu iliwekwa, sukari inawekwa, maziwa inawekwa, ilikuwa mafuta lakini hakukuwa na mafuta nawekwa. Rika ya mzee ndio wanakula. Hatutakunywa si bila mzee kukuja na paka ya onje kidogo. Hatutakunywa paka tumbako ilete kwanza, itangulie tuonje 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 ndio tuanze hiyo damu. Haishemshi hiyo damu. Inapigwa na ile kipiri paka anaingia kabisa, anaingia kabisa. Kama mtoto wangu ameoleka, lazima nikule hiyo damu. Kama bado oleka, nitakula nyuma. Kuondoka kutoa mavi hiyo ng'ombe kuweka hapa ni kama tumemalizia. Sijui kama mmeona tuzunguka round about na kuweka mavi wapi hiyo ng'ombe. Hiyo tumemaliza. Hiyo mwimbo wa mwisho ni kusema tumemaliza. Na tutarudisha kusema edongo na kun. Kusema wanyambama imebaki kwetu, tumemalizia, imebaki nyinyi sasa. Ndio mwimbo ya mwisho. Ndio tukatoka sasa, tukatoka nje tukakuja sasa. Mimi nikiongoza hivyo, baba ya kijana ni kama ndugu yangu, sababu baba yake ni mkubwa, baba yangu ni mdogo, hapa tunaongozana hivyo.
Kwa majina naitwa Vincent Kadeli, jina ya utani ni Deli Deli. Mimi natoka kijiji cha Ngaremara hapa iko Isiolo County. So siku ya harusi ya leo imekuwa nzuri. Ukiona tuko na vijana wengi hapa, wameamua kunisindikisha hapa, nawashukuru sana. Na pia hii paradigm shift yenye tumemake leo kama traditional wedding ya Waturkana. Kuna hii analogy ya Christianity na traditional wedding. So niliona tukikaa sana kutakuwa na hiyo vita kati ya Christianity na tradition. So nikaamua nifungulie vijana kama Gen Z. I'm 28 years old. So unajua hiyo njia ya Christianity na tradition, at least sasa nimemaliza tradition, so next naweza enda Christianity. So and also nilikuwa nataka kumotivate vijana because kama sasa nimebarikiwa, so nikionyesha vijana kuwa hii kitu inaweza, so mwingine pia atafuata. Si kama kitambo lazima mzee tu auwe ndume alafu wazee wengine wafuate. Sasa tukae tena tufike 60 years ama 70 years ndio tuwe ndume, lakini when we do it as early as young as now, when we have energy, everything will be okay. So that's all from my end. Ukiangalia kati ya Christianity na tradition, tradition ina allow many wives na church ina allow only one wife. But according to the morals yenye unafunzwa na wazazi wako na pia community yenye unaishi nao and the economy that we are in, having one wife is economical na pia inakusaidia kuplan ahead for your children and spacing. So for me, even if I'm doing both of them, I love only one wife so that I can child space na ku reduce malnutrition in my community. As you know, the cases of malnutrition is very high in Ngaremara region. So to counter that, child spacing and practicing one wife, that will be okay. So vijana wenzangu, ningependa tu kuwashukuru kwa kunisaidia siku ya leo na pia kuwahimiza pia hao kama wako na uwezo wa kufanya hii mambo ya tradition haraka wafanye mapema. Kuna msemo inasema ni Kisamburu, Usijenge boma nywele zikiwa nyeupe. Unaona? So nywele ikiwa nyeupe utakuwa umezeeka tayari na hutakuwa na nguvu ya kufanya kitu. Lakini ukimaliza ukiwa kijana, at least unaweza jenga boma yako mapema. So ningependa kuambia vijana wangu hivyo. Familia ya wasichana ningependa kuwashukuru kunipea msichana na mke, nitaishi naye vizuri. Na familia hii yangu ingine ningependa kuwashukuru mababa zangu kwa kunipea mahali.
Majina naitwa Sandra Eregai na leo ndo imekuwa siku yangu ya harusi ya tradition. Siku imekuwa vizuri, nimefurahia, imeenda na vile nilikuwa natarajia. Punda inamaanisha sasa wewe umekuwa rasmi bibi ya hiyo familia, na kwa ile punda unakuwa umebeba mizigo yako yote. Sasa kumaanisha wewe sasa mali yote utaenda sasa, hiyo umebeba kila kitu yako, sasa hakuna kurudi tena.
Hawajaolewa kitraditional, wenye wanakimbilia hizi wedding za kawaida za kanisa.
Nitawaambia tradition ni nzuri kwa sababu unajua siku zote hatuwezi tukaacha mila zetu. Ni lazima tufuate mila na ndo muhimu kwa sababu saa hii wengine wanafikiria ukiwa mdogo huwezi ukafanya mila, lakini nataka kuonyesha kwamba hakuna ile miaka ambayo imewekewa kwamba ndo unastahili kufanya. Unaweza fanya hata hiyo wakati tu.
Kwa marafiki na familia yako na bwanako utawaambiaje?
Kwa marafiki, kusema asante pia juu wamekuwa karibu, wamenisaidia pia, wamenisupport. Na pia kwa familia ya bwana nitasema pia asanti, walinikubali vile nilikuwa na nikatoshea, na pia mimi nashukuru.
Bwanako utamwambia nini? Mwambie kitu hujai mwambia.
Bwanangu nitamwambia asanti, Mungu azidi kumlinda, kumwongezea, kumfungulia milango, tusukume hii tu maisha pamoja, na naamini hakuna kitu itakuja kati yetu.
Anapenda chakula gani?
Anapenda ugali.
Peke yake. Anapenda ugali peke yake.
Ugali
Oh, ametuambia anapenda chips.
Ah ah.
Ni ukweli?
Hapana.
Sawa, asante. Haya.
Tunasema mwanamke imekuwa yetu, watoto ni wetu, hatuna shida tena kwa boma ya Ngalezo, familia yake ni Ngalezo. Sasa imekuwa adui ya yetu, ni yetu sasa, pamoja na kijana na bwana yake, hatuna shida ingine tena, sasa ni yetu. Nimemaliza harusi yetu, sasa ni sherehe, kukula na kuondoka kesho.
Ati
So inaitwa apple. Hii nyama inaitwa apple. Ni ile nyama inatolewa kwa ile boma imepelekwa ndume. So it is special. Inapikwa, inapelekwa wale best men ndio wanakula na wazee. Familia haiwezi guza ambayo wameleta hii harusi hapa. Wala watoto wa bibi harusi hawezi guza. So ikiiva unapelekewa, tuna make sure tumeosha hizo vyombo, wajaguza, waja interact na anything ama supu nini. Na hii nyama tukipika, tunahakikisha haijamwagika kwa moto. Ndio unaona hao mama wenye wameketi hapa. Hao mama ni wale wamefanyiwa hii kimila harusi. So hao ndio wana qualify peke yake kupika hii nyama. Ikiiva ndio wapeleke huko, wakilini hizo vitu, ndio familia isikuwa closed.
hii ni nyama gani?
Hii ni nyama ya sehemu ya tumbo.
Inakuliwa na best man peke yao.
Na wazee. Na wazee.
Nyinyi mnakula nini? Nyinyi mnakula.
Sisi hatukuli. Unless wakati tunapeleka, kuna hiyo sehemu kidogo tu wanakata. Tunapewa na mkono, tunaleta, tunashare among wale wako hapa.
Nyinyi mnapika hamwezi iba na watu, si hawatajua.
Hatuwezi iba. Unajua ukiiba naye ni kama umeharibu hiyo kimila na wewe pia unajiletea shida. So unapika kama unaogopa. Unapika kama miti ingine ambaye itakuua ukikula.
Azim unaweza kutuelezea ni nyama gani haswa? Achana ya tumbo, tumbo yote.
Hii ni nyama ya juu ya tumbo. Nyama ya juu ya tumbo. Kuna hii ya ndani. Hii inakaanga kama kitabu. Unaona? Ile huwa unafungua unatoa nini? Na hii ingine inakaa pipe ambayo inakuwa ni kama mafuta. Ni nyama aina tatu.
Inapikwa mpaka tupate habari ya kwamba tupeleke. Sisi ndio tunabeba huko kwa wazee, tunaweka kwa sufuria.
Na supu, hiyo supu yenye inabaki hapo.
Supu pia tunawapelekea, hao ndio wanakunywa.
Sawa, asante.
Sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes.
Agnes.
Agnes Ado.
Ada?
Ado.
Ado. Oh, sawa. Asante.
Rama toriam nyakuta. Ibelia. Namwara. Aije na jele migidang yanana. Ngilioko.